Baba Paroko, ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa vijana wangu, mnafahamu kwa nini mko hapa leo? Ili kupokea Roho Mtakatifu. Lakini ni wapi na jinsi gani unapokea Roho Mtakatifu? Hatuwezi kumpata Roho Mtakatifu sokoni na kumnunua kama tununuavyo bidhaa tofauti. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kupatikana na kupokewa ndani ya kanisa, hasa hasa ndani ya sakramenti za kanisa. Kwa hiyo mpo hapa sasa kwenye kanisa la parokia hii ili kupokea Roho Mtakatifu ndani ya sakramenti ya kipaimara. Je, kuna sakramenti ya kipaimara pekee yake? No. Tuna sakramenti ngapi katika kanisa? Saba. Ni saba. Ubatizo, imara,
Ekaristi takatifu, kitubio, upako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadri na ndoa.
daraja. Okay. Sasa inabidi tuelewe vizuri sakramenti ni nini. Basi mnajua sakramenti ni nini?
Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili kutuletea neema ya wokovu.
Kwa maneno machache tunaweza kusema kwamba sakramenti ni ishara inayoonekana ya neema isiyoonekana. Hii ishara inayoonekana katika sakramenti ya kipaimara ndiyo nini? Ni tatu. Ni tatu. Ni askofu, mimi, mafuta matakatifu au krisma, na neno. Tunachokiona kumbe ni askofu ambaye kabla anamuomba Mungu atume Roho Mtakatifu, halafu anampaka usoni mkatekumeni na mafuta matakatifu, na muda huo huo anatamka maneno: pokea ishara ya Roho Mtakatifu, nenda na amani, au pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, nenda na amani. Sasa muda si mrefu kila mmoja wenu atamuona askofu, mimi hapa, nikisema na kufanya haya yote. Lakini kile ambacho hutatakiona ni Roho Mtakatifu ambaye kupitia kwa askofu, kwa maneno yake na matendo yake, atashuka juu yenu. Juu ya Yesu Kristu, Roho Mtakatifu alishuka kwa njia ya mfano wa njiwa. Juu yenu Roho Mtakatifu atawashukia kwa njia ya kutoonekana. Ili kumuona Roho Mtakatifu Unahitaji kuwa na imani. Sasa mnaelewa basi umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu. Yeye anatuongoza kwa Mungu, anatusaidia kuamini katika maneno yake na kuishi kama Wakristo. Ni yeye ndani yetu anayetuambia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Ni yeye anayetusaidia kuepuka mabaya na kuchagua mema. Ni yeye anayetupatia nguvu tusitende dhambi. Mnaona basi ni zawadi kubwa ya Roho Mtakatifu. Kwake yeye na uwepo wake katika maisha yetu tunapaswa kumshukuru Mungu daima. Bado kuna kitu cha kufanya: kumtii Roho Mtakatifu, kumtii Roho Mtakatifu, kusikiliza na kumfuata, kusikiliza na kumfuata Roho Mtakatifu. Ninawatakieni kila la heri na namuomba Mungu ili muweze kuwa wazi daima kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Amina.